ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama alhamdulillah, vipi nawe?
Nzuri alhamdulillah.
Habari za siku?
Salama alhamdulillah.
Naam.
Naam, shekhe, nikuuliza swali kidogo.
Naam.
Naam, ati swala ina athari gani katika maisha ya mwanadamu?
Aha. Ndugu yangu Samih, swala ina athari kubwa sana katika maisha ya binadamu.
Naam. Naam.
Lakini kabla ya kuangalia athari za swala, tufahamu nini swala. Swala ni mafungamano yaliyopo baina ya mja na Mola wake.
Naam.
Swala ni miongoni mwa ibada ambazo kwamba amezifaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibada hii ya swala ni ibada ambayo kwamba inakushanya dhikri mbalimbali ambazo kwamba ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii swala, kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu.
Swala inaanza na takbira na kumalizia na salamu, lakini utakuta katika vitendo vyake na maneno yake utakuta vingi ni masala ya dhikri, ni masala ya utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa aqimis salata lidhikri, nasimamisha swala kwa utajo wangu. Kwa maana hiyo, lengo la hii swala ni kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuweza kumfahamisha huyu mja asiweze kusahau kabisa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake ya kila siku, usiku, mchana, akiwa na furaha, akiwa na huzuni, muda wowote anatakiwa awe anamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ni ibada ambayo kwamba ameifanya wepesi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja kuweza kuitekeleza, kwamba ameijalia swala hii inatekelezwa kwa siku mara tano ambazo ni swala za faradhi, na zile swala nyingine ni swala za sunna, ni swala ambazo kwamba anajikurubisha mja kwa Mola wake. Tukiangalia katika athari za swala, swala ina athari gani katika maisha ya mtu? Au swala ina athari gani kwa maisha ya mtu na jamaa zake na familia yake na watu wake na jamii yake ambayo kwamba imemzunguruka? Au swala ina athari gani na kwa mtu na umma wote kiujumla katika Uislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, nasimamisha swala kwani hakika ya hiyo swala inamkataza mja na maovu na machafu. Kwa hiyo tunaona athari ya kwanza kabisa ambayo kwamba anaipata huyu anayeswali, kwamba pindi akiswali, akitekeleza swala mtu peke yake kama inavyotakikana, akaswali kwa masharti ya swala yanavyotakikana, akaswali kwa nguzo zake za swala, vile vile akashikamana na yale yote ambayo kwamba anatakiwa yafanywe katika swala akayafanya, basi mtu huyu akitekeleza swala hii hali ya kuwa anahisi kwamba anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia malipo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu swala yake ambayo kwamba anaswali basi itaweza kumkataza yeye na maovu na machafu. Kwa hiyo mtu huyu itakuwa hawezi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala au hamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hendi katika maovu na machafu. Hii ni athari moja. Lakini vile vile athari nyingine ya swala kwamba salbia, athari kinyume chake, ambaye kwamba hatotekeleza swala, ambaye kwamba anaswali lakini anaswali kwa muda ambaye kwamba anataka yeye, anaswali muda huu, muda huu haswali, anasahau au anajisahaulisha au anaona yeye bora yale mambo ambayo kwamba anayafanya kuliko ile swala. Kwa hiyo anaswali kwa muda ambaye kwamba anataka, anaswali kipindi hichi, kipindi hichi haswali, au anaswali mwezi huu, mwezi huu haswali, anaswali wiki hii Ijumaa mpaka Ijumaa, au anaswali akifiliwa tu na mzazi wake, anakumbuka umauti na mtu huyu anaswali, lakini zikishapita siku kidogo mtu huyu anarudi kule alikotoka na haendelei kuswali. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, Bismillahir Rahmanir Rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza katika sura hii, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule ambaye kwamba anakadhibisha siku ya malipo?
Yule ambaye kwamba anakadhibisha siku ya malipo, nani huyo? Tutamuona mbele huko. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni yule ambaye kwamba anawatupa mayatima, mayatima hawapi haki zao. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi juu ya kuwalishiza mayatima, juu ya kuwapa chakula mayatima, juu ya kuwasaidia mayatima. Fawailul lilmusallin, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wele wao wale ambao kwamba wenye kuswali. Lakini watu gani hao wenye kuswali aina gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba wanasahau katika swala zao, wanaswali kwa vipindi ambavyo kwamba wanataka wao, wanaswali kwa siku ambazo kwamba wanataka wao. Akijisikia kipindi hichi kidogo nimepata neema, nimepata fedha, basi nitaswali. Kipindi hichi nina shida, maisha tafu, basi siswali. Basi watu hawa wamewekewa wailun, kwamba wele wao wale ambao kwamba watakuwa wanaswali. Kwa maana hiyo, hii ni athari mbaya kabisa ambayo kwamba kwa yule mtu ambaye kwamba hasimamishi swala kama inavyotakikana, anaswali anavyotaka yeye, anaswali kwa muda ambao kwamba anaotaka yeye, kipindi hichi anaswali, kipindi hichi haswali. Kwa maana hiyo, huyu ambaye kwamba hasimamishi hii swala ndo yule ambaye kwamba anakadhibisha siku ya malipo, ndo yule ambaye kwamba anawatupa mayatima, ndo yule ambaye kwamba hahimizi juu ya kuwalishiza maskini. Vile vile katika athari za swala ambazo kwamba tunaweza kuziona, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, innal insana khuliqa halua, kwamba hakika binadamu ameumbwa ni mtu ambaye kwamba anapenda kulaumu. Idha massa, yani ni mtu khalua, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin, kwamba binadamu ameumbwa katika fitra ambayo kwamba yupo nayo, akifikwa na jambo la kheri, basi binadamu huyu hataki kheri ile imfike mwingine, na akifikwa na jambo la shari au jambo ambalo kwamba linamchukiza, basi mtu huyu ni mwenye kulaumu na kutoa lawama kutokana na lile jambo ambalo kwamba limemfika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaeka mipaka kwamba binadamu tumemuumba katika hali hii, lakini isipokuwa wale ambao kwamba watakuwa wanaswali itakuwa hawapo katika sifa hii. Kwa hiyo tunaona yule ambaye kwamba itakuwa anaswali, hii ndio athari ya swala. Yule ambaye kwamba anaswali kama inavyotakikana, basi itakuwa anaondokana na sifa hizi ambazo kwamba amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu. Kwa maana hiyo, hizi ndio baadhi ya athari ambazo kwamba zinapatikana katika swala pindi mtu akisimamisha swala kama inavyotakikana, na pindi mtu ikiwa hatoswali kama inavyotakikana, vile vile kinyume chake itakuwa kuna athari mbaya kama tulivyozungumza zinapatikana kwa mtu huyo. Kwa maana hiyo, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale ambao kwamba tunasikiliza maneno mazuri pamoja na kuyafanyia kazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi sisi pamoja na ndugu zetu, sisi pamoja na kizazi chetu, kuweza kuifahamu swala na kuweza kusomeshana mafunzo mbalimbali ambayo kwamba yanapatikana katika swala na kuweza kuelimishana ili tuweze kuswali kama inavyotakikana na tusiweze kuswali kama tunavyotaka wenyewe. Lazima tuswali kama inavyotakikana. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika haya ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na milele kesho akhera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.